Limau ni tunda lakini pia limau ni tiba, na leo tutazungumzia magonjwa 15 yanayotibika kutokana na tunda la limau ambalo wengi tunalijua. Cha kwanza ni kikohozi na mafua. Limao huwa linatibu kikohozi na mafua, hasa pale likikatwa, then mtu akatumia maji yake akachanganya na asali akanywa, huwa inatibu tatizo la kikohozi, lakini hata pia mafua makali ambayo ni tatizo kubwa, wengi hawayapendi mafua. Tatizo la pili ni figo. Limao huwa linasaidia kusafisha figo, kuondoa mawe katika figo, lakini pia husaidia afya ya figo liweze kuchuja taka mwili vizuri mwilini. So mtu mwenye tatizo la figo anashauriwa kunywa glasi moja ya limao asubuhi na jioni. Na tatizo la tatu au ugonjwa la tatu ni tatizo la sukari katika mwili. Limao huwa linapunguza kiwango cha sukari mwilini na kumwepusha mtumiaji kuepukana na gonjwa la kisukari, lakini pia hata mtu mwenye tatizo la kisukari husaidia ugonjwa usiwe mkubwa zaidi. Na tatizo namba 4 ni harufu mbaya ya kinywani. Limao huwa linasaidia kuua bakteria mdomoni na hivyo kukifanya kinywa kiwe kina harufu nzuri na kuepukana na harufu ya carbon dioxide ambayo ni mbaya zaidi mdomoni. Na tatizo namba 5 ni kiharusi au stroke, hasa high stroke. Limau hutibu tatizo la stroke, hasa ischemic stroke ambayo mara nyingi huwa inawakumba wanawake. So utumiaji wa limau mara kwa mara kama una stroke utapona. Na tatizo au ugonjwa namba 5 ni damu chafu. Limao huwa linaondoa seli zilizokufa katika damu na hivyo kusafisha damu, damu inakuwa damu safi kabisa. Na ugonjwa namba 6 ni ugonjwa wa ngozi pamoja na makovu. Ikumbuke kwamba ngozi huwa inakuwa na makovu, so limao huwa lina vitamini C muhimu, lakini pia vitamini E muhimu zaidi katika kuboresha afya ya ngozi iwe inang'aa na kuepuka ngozi ya kizee. Gonjwa la saba ni uzito uliopitiliza. Limao husaidia kupunguza uzito na ikumbuke kwamba huwa linapunguza hamu ya kula na kumfanya mtu ale kiasi, kitu ambacho kitamfanya awe na uzito wa kawaida, uzito usizidi sana ukapelekea magonjwa kama pressure. Na ugonjwa wa nane ni saratani, hasa saratani ya ngozi. Ukiwa na saratani ya ngozi ukatumia limao, limao lina kemikali ya vitamini C muhimu zaidi ambayo inaaminika kutibu tatizo la kansa au saratani. Ugonjwa la tisa ni kinga. Limao huwa linaboresha kinga kwa kusaidia production ya white blood cell muhimu zaidi katika kukinga mwili dhidi ya maambukizi madogo madogo au maradhi yanayoweza yakauhatarisha mwili. Na gonjwa la 10 ni stress au msongo wa mawazo. Utumiaji wa limao humsaidia mtumizi kuepukana na tatizo la msongo wa mawazo. Gonjwa la 11 ni pH. pH ni uwiano wa asidi na alkali. Limao huwa linasaidia kubalansi uwiano wa alkali na asidi na hivyo kumwepusha mtu na vidonda vya tumbo na matatizo ya mchubuko katika mishipa. Na tatizo la namba 12 ni uchovu. Kama unahisi una uchovu ukatumia glasi moja ya limao, basi uchovu wote kwisha, kwani limao huondoa uchovu kwa mtu mchovu. Lakini pia huboresha mmeng'enyo wa chakula na kama unavyojua chakula kinatakiwa kisagwe sagwe, kwa hiyo limao huwa linasaidia kusagasaga. Ikumbuke lina asidi ambayo ni muhimu katika usagaji wa chakula. Na tatizo namba 14 ni huwa linasaidia kuua vijidudu vinavyohatarisha au vinaweza vikasababisha maradhi katika mwili. So huwa linaua bakteria na vidudu vingine hatari vinaweza vikasababisha maradhi katika mwili. Na ugonjwa wa 15 huwa linasaidia usharabu wa chakula mzuri, hasa madini, umeng'enyaji wa madini kama chuma na madini mengine mwilini. Ukitumia limao yote yanakaa sawa kabisa. So limao ni bei rahisi, linauzwa 200 au 300 sokoni. Unaweza ukalinunua then ukachukua ukaliminya ukanywa maji yake glasi moja kabla ya kula chochote kitu asubuhi na glasi moja hata jioni, na hapo unaweza ukatibu matatizo yote 15 niliyoyaorodhesha ambayo yanatibiwa na limao. So unaweza ukashare video hii watu wajue umuhimu wa malimao. Asante sana.